Hatimaye video official ya Deka imeweza kuachiwa rasmi, video ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, na leo msanii Harmonize amekata kiu za mashabiki wake. Humo ndani Deka, msanii Harmonize yuko yeye, Mabantu na historia kubwa ambayo inamuhusu Kajala. Sitaki niongee sana, wacha tuizungumzie hii ngoma. Uko na mimi Mr. Theone. Ngoma inaanza inamuonyesha mwanamke anatengeneza kucha zake hapa, anapaka paka rangi, alafu kuna kijamaa kijeba fulani hivi kistaafu kinamchombeza chombeza. Washikaji ni wale wazee ambao wanakuwa wanatumia hela za pensheni. Ukiangalia kuna mabodyguard kama wote ambao wamemzunguruka. Anamchombeza chombeza yule dem, lakini dem nakuta anaringa, lakini mshikaji ana surprise, anakuta imefika Honda fulani hivi Honda za kama za Kiamerika, mabadman yale macowboy. Alafu mtu mzima Harmonize yuko juu, amemchukua mtoto ameamsha naye. Alafu wale watu wa walinzi ambao walikuwa wakimlinda huyu mzee wakaanza kumtimua msanii Harmonize. Kumbe bwana, zile kumtimua hawakuishia pale, wakafika mpaka nyumbani kwa msanii Harmonize na yeye mtu mzima akiwepo. Chajabu kufika pale wakaanza kuona TV. Ni video ambazo zilikuwa zikionyesha za msanii Harmonize, ndio ngoma hii ya Deka. Kwa hiyo walifikia nje huku wakawa wanaangalia TV, ndiyo storia ikaanzia hapo. Na baada ya hapo sasa msanii Harmonize ngoma yake ikaanza kwa kusema kwamba brother acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa. Kama unakumbuka huyo mshikaji alikuwa akimchombeza chombeza la dem, lakini dem alikuwa akiringa, alafu mshikaji alikuwa na mind kichizi. Sasa Harmonize anamwambia acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa, ubahili mwisho Iringa, ona kina Konde Boy tunavyomwaga mandinga. Alafu ukiangalia pale nje unaona zile range mbili, range 1 na range 2 ambazo zote ni Kajala. Anaambia ona kina Konde tunavyomwaga mandinga, mwaga mandinga mtoto wa kike akuelewe. Sasa baadaye unaweza nakwambia kwamba umetuma laki, unaanza kumvimbia kisa vipombe na vichipsi, na ukijiona bondia Mwakinyo au Kiduku. Ndio maana pale Mwakinyo umeweza kumkosa kwa sababu Mwakinyo yuko Marekani, wakaweza kumchukua huyu Kiduku. Ndio maana ukiangalia pale back the stage Harmonize anaimba, lakini nyuma ule mshikaji ametumia reality, ni kama anapigana na Kiduku, hatimaye anapigwa. Yani asianze kupigana na msanii Harmonize, jeshi apigane na Kiduku. Harmonize anaanza kusema kwamba Deka, anamwambia yule mwanamke Deka, Deka nikudekeze. Ndio maana kwamba mwanamke pale yuko katika gari hivi ana relax, akili imetulia. Wanawake wanapenda kuenjoy kuonyesha vitu fulani hivi, kuhongwa hongwa. Na msanii Harmonize ile anaonyesha zile range mbili ambavyo zote zina jina Kajala Kajala. Yule mshikaji yuko nje pale, jasho linamtoka, anazidi kusurprise na kuona kwamba ya sikufanya chochote yani, kumbe lile laki ambayo nimemtumia watu wametuma mpaka marenji. Alo, sina kazi ambayo nimefanya kwa huyu mtoto. Harmonize anaendelea kusema kwamba tunajinyima kula ili mradi tupate six pack. Hebu angalia sasa mwili wa mshikaji na kitambi ile mbaya. Harmonize anamwambia kwamba sisi tumejinyima kula ili mradi tupate six pack, alafu unakuja from nowhere unataka kumchukua mtoto. How come? Ni ngoma ambayo imejaa historia kwamba kuna design ya wanaume ambao wanatoa kiasi fulani cha fedha, lakini wanategemea makubwa sana kwa wanawake. Lakini msanii Harmonize anasema kwamba usijikute umehonga shilingi 10,000 ukajiona kwamba umetoa hela kubwa sana kwa mwanamke. Light kama ungejua wenzako wanatoa kiasi gani, basi usingeweza kumtesa. Kama mshikaji huenda ametumia 200,000 au laki tu kama vile ambavyo msanii Harmonize amesema, lakini unakuta anamvimbia, anamtukana na anajiona kwamba yeye ni kingi na yeye ndio kila kitu. Lakini msanii Harmonize akamuonyesha kwamba sikiliza we boya, sisi ndio tunafanya kila kitu hapa, sisi tumehonga, sisi tumeomba gari, tumehonga na kila kitu. Hebu sikiliza, tuna range mbili ambapo demu tumemhonga. Sasa leo haukamu unakuja na unaanza kumwekea zogo mtoto wa kike. Ngoma ambayo imefanya vizuri sana mpaka sasa na imeachiwa rasmi leo ni ngoma ambayo huenda Ukairudia hata mara 5, 6, 7 hadi 10 kwa sababu historia yake ni very complicated, lakini ukitulia utaweza kuielewa hii ngoma. Na kama umepitia uchambuzi huu, nadhani kwa ufupi tu umeweza kuelewa ni kipi ambacho msanii Harmonize amejaribu kukitofautisha ngoma zake za mwanzo na za pili. Na kama kuna kazi ukiangalia, msanii Harmonize alivaa nguo ambazo zinaendana na ile kala ya house. Hii ni nguo kama za Kijamaika fulani. Kama unakumbuka nilikwambia kwamba ili ondo lake ni kama la Kijamaika fulani, la cowboy, la kuvimbia fulani, malemba nini, yani kama ni ubade ubade unyama fulani hivi. Harmonize ameonyesha utofauti mkubwa sana, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea. Na ngoma ambayo imefanya poa sana Deka ni ngoma ambayo audio yake ina view zaidi ya milioni 1. Hichi ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ngoma hiyo imepokelewa kwa mikono miwili na watu wamekuwa wakiipenda na kuisikiliza. Na leo msanii Harmonize ameamua rasmi kuweza kukata kiu za mashabiki zake kwa kuachia video ambayo inaelezea historia ya Deka. Nadhani huenda umeshaiona before ya uchambuzi ngoma au utaiangalia after uchambuzi, lakini na kuaminisha kwamba utaenjoy kwa sababu ni ngoma ambayo iko simple na director akiwa director Kenny ambaye ameonekana kuwa pamoja na msanii Harmonize. Amekuwa akiua sana umshikaji, ngoma za msanii Harmonize zimezidi kuwa kubwa sana akiwa pamoja na msanii Harmonize. Sasa hii ngoma ametia mkono tena Kenny kwa sababu katika behind the scene Kenny alionekana kuwa location na msanii Harmonize moja kwa moja. Hii ngoma ameisimamia Kenny, director mkubwa sana hapa Bongo, na sio Bongo tu, ndani na nje ya Tanzania. Mimi sitaki nionge sana ikuchoshe, nataka wewe sasa uchukue nafasi yako kwenda kujionea hii ngoma, alafu utoe maoni yako. Unaionaje onaje hii ngoma? Je, msanii Harmonize ameua humu ndani au ameleta mikiki mikiki? Ulikuwa na mimi Mr. Theone. Asante kwa kuendelea kunisikiliza. Thank you for your time. Asante, endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are